Tuimarishe huduma ya afya. Na kina mama, kama mlikuwa mnaogopa kujifungua kwa sababu ya gharama za ujauzito, Kiza Mayeye kwa mshahara wangu nitatambua wajawazito wote. Muda umefika, utakwenda kwa diwani, utapewa beseni, utapewa wembe, utapewa mpira, utapewa mpaka vya kupokelea mtoto. Nitanunua kwa mshahara wangu kwa sababu ni ibada na baraka pia. Kiza Mayeye, kipaumbele changu ni kuhakikisha hawa wazee tunaoambiwa wanatibiwa bure, nitakwenda kuishawishi serikali kwamba wazee wa Nyamuhoza hawatibiwi bure, tunaweza tukawatambua wazee wote miaka 60 kwenda juu, tukawatambua kwa kupita kwenye makazi yao na tukawapa bima za afya ambazo wakienda hospitali watapata dawa zote na sio kusumbuliwa wakanunue pharmacy wakati hawana pesa. Na hawa hawa ndio wamegeuza wachonga barabara wa kung'oa visiki TASAF. Kiza Mayeye, kipaumbele changu ni elimu. Hawa watoto mnawaona hapa, hawa watoto hawajaja kwa bahati mbaya, kwa sababu wameona watu wenye akili timamu, mama, baba na babu wako hapa na wao wamekuja kukaa. Lakini hapa mnapowaona kuna marubani, kuna wabunge, kuna maraisi, kuna wakurugenzi. Ili watimize ndoto zao wanahitaji elimu iliyo bora na afya iliyo bora. Nitakwenda kusimamia swala la elimu, kuiambia serikali wazazi wanalazimishwa kuchangia pesa eti ya kulipa walimu. Tuajiri walimu wa kutosha, na hawa walimu tuwawekee miundombinu mizuri. Walimu hawana nyumba za kuishi. Mwalimu leo anahamishwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata pesa ya uhamisho, pesa ya likizo halipwi kwa wakati. Haya ndiyo mambo nitayaweka kipaumbele na nitakwenda kuisemea kwa serikali. Lakini Kiza Mayeye, nikawa mbunge wa jimbo hili, wazazi hatutawasumbua tena kupeleka mahindi na maharage. Kwa mshahara wangu, kwa kutafuta wafadhili, matajiri mbalimbali, tutaleta sukari, tutaleta unga, watoto wetu watakunywa uji na wawe na uelewa mzuri, wasishinde na njaa madarasani. Kiza Mayeye, nikiwa mbunge wa jimbo hili, kipaumbele changu ni barabara. Nitawabana TARURA, nitawabana TANROADS watutengenezee barabara na sio kuwatumia wazee wa TASAF tunaoita masikini kuchonga barabara. Walete greda tuchonge barabara, barabara zipitike vizuri. Kiza Mayeye, nikifika bungeni nitakwenda kuendelea kupigania maji. Tuhakikishe Mkongoro 1 na Mkongoro 2 zinatoa maji, na kina mama tuwatue ndoo kichwani, na nyinyi msuke Kilimanjaro kama wamama wengine. Kiza Mayeye, nikiwa mbunge ni kwenda kupigania haki ya vijana kupata ajira. Watu wanamaliza form 4, form 6, wanarudi mtaani, maisha magumu, ajira hakuna. Wengine ndio wanajiingiza kwenye unywaji wa pombe, madawa ya kulevya, uvutaji bangi. Tutarudi tukae chini vijana, tuweke mikakati, tujadiliane namna gani tunatoka kwenye umasikini. Kama ni ardhi yenye rutuba Mwenyezi Mungu ametupa. Lakini Kiza Mayeye, najua watu wa Nyamuhoza hamna maduka, duka lenu ni ardhi, duka lenu ni kilimo. Lakini leo msimu wa kilimo unafika, hata mbolea ya ruzuku hamuipati kwa wakati. Nitakwenda kusimamia wakulima mpate mbolea kwa wakati, mbolea ya ruzuku iwafikie kwa wakati. ACT Wazalendo, tarehe 29 ikifika, Umekwenda kwenye chumba cha kupigia kura, wewe CCM, wewe Chadema, wewe Kafu, kura ni siri, si ndio? Wewe vaa tisheti lako la CCM, dela lako la CCM, ukifika pale sema kwa maendeleo ya uzao wangu nampa Kiza Mayeye, ili tumpime na yeye miaka 5 bila kujali itikadi ya chama, tuseme tunataka mabadiliko. Nataka Kiza Mayeye nikishatangazwa, Saratoga ile ije Nyamuhoza ichukue watu kadhaa, mnisindikize Dodoma mkaone ninavyohapa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nendeni mkapige kura, wala msiogope kwamba Kiza Mayeye tutampa atashinda tena watamdhurubu. Safari hii kura zangu zinalindwa na Mwenyezi Mungu. Yoyote atakayetaka kufanya ubadhilifu, Mungu atamtia ububu na upofu na hataweza kudhurumu haki yangu. Naambiwa muda umeisha. Najua mna